Machetee, si unakumbuka tuliambiwa tusishuti kitu chochote katika mto Msimbazi? Unafanya nini tena?
Mulisi, hoja kuna baadhi ya vitu vingine mwanangu, akili ya kuambiwa changana na kwako mjomba wangu, huenda vitu vingine inakuwa ni mbengele mbengele tu.
Machetee, kwenye maisha kila kitu kinaaminika katika mizimu, na hata sisi kuambiwa vile huenda ikawa sababu ya mizimu ya mto Msimbazi, na ndio maana tuliambiwa tusifanye hivyo. Sasa kwa nini tena unashuti? Hebu acha bwana Machetee.
Sema kuna wakati mwanangu we muoga kishenzi mwanangu, afu uoga wako ndio umaskini wako kuba mbinyo.
Ha? Yaani unaniona mimi muoga? Hebu tuondoke bana.
Kwa ina maana mwanangu Moisi umeamua kuondoka kichangu uniache?
Mto Msimbazi, Mto Msimbazi, sheria ukifika, ukimya huhitajika.
Wewe ni nani? Na imekuwaje uko hapa? Kwa mimi ninavyojua ni ngumu sana mtu kufika mto Msimbazi, kwa sababu mpaka kitovu chake mtu pia kimezikwa hapa.
Dada, naomba kwanza unisaidie maji ya kunywa, alafu ndio nikuhadithie vizuri.
Usiogope. Unakumbuka niliwaambia kitu gani?
Ndio nakumbuka. Ndio nakumbuka.
Kila mtu anakaribishwa kuingia katika mto Msimbazi. Isipokuwa mto Msimbazi una masharti yake. Haruhusiwi mtu yoyote kupiga picha katika mto Msimbazi. Sisi tunaelewana?
Ndio nakumbuka.
Sasa ni hivi, kwa kuwa mmevunja masharti, kilichobakia ni kifo.
Mimi siwezi kwenda hii safari. Kwani hakuna hatua nyingine zaidi ya mto Msimbazi?
Hakuna mwanangu Morris. Hizo ni njozi tu za kawaida. Tunaweza tukaenda salama na amini tunarudi salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tunaweza tukaenda salama Morris na tukarudi salama. Na mimi ninachoamini, unajua baadhi ya njozi zingine zinatimia wanangu, mjue.
Una maana gani?
Ni mtazamo tu. Mimi nafikiri let's go.
Mto Msimbazi, Mto Msimbazi, Mto Msimbazi.
Odi. Odi. Odi.
Mto Msimbazi.
Vipi mwanangu Morris, mbona una hofu sana ni afu unashangaa sana ni nini shida mwanangu?
Hapana, hamna tatizo.
Karibuni na niwasaidie nini?
Asante sana. Sisi bwana tumekuja, lengo letu tunataka tujue historia ya mto Msimbazi. Imekuwaje kwaje, yani historia yake.
Mnahitaji kwa kuhadisiwa au mnahitaji kwa kujionea wenyewe?
Unasikia kiongozi? Yaani ingekuwa nzuri tungeenda kujionea, na tukipata maelezo kidogo inakuwa na kitu.
Sawa, hakuna shida. Naomba mnifuate.
Mto ni Msimbazi. Mto ni Msimbazi. Mto ni Msimbazi. Oh, Msimbazi. Msimbazi. Mto Msimbazi. Sheria ukifika.
Mto Msimbazi, Mto Msimbazi, Mto Msimbazi.
Hapa ndio mwanzo wa safari yenu na hapa ndio mwisho wa safari yenu, na endapo ukifanikiwa kutoka salama.
Mimi nilikwambia Nagwa. Simuona anavyotutisha?
Hapana, siwatishi. Walishafika watu wengi sana hapa na wakapotea ndani ya mto Msimbazi kwa sababu ya kukosea masharti.
Masharti gani hayo?
Sharti la kwanza, hamruhusiwi kuongea na simu ndani ya mto Msimbazi. Sharti la pili, hamruhusiwi kupiga picha ndani ya eneo la mto Msimbazi. Chochote mtakachokutana nacho na mtakachokiona, hamna ruksa ya kupiga picha.
Umesikia mjombangu? Hilo shai tunaotokea sisi kamseleleko, si unajua zile pale zile maisha ya kiaunda, au sio? Hiyo kutuambia sisi swala la kupiga picha mjombangu, sisi kwetu bai yoda. Unavyotuambia sisi swala la kusema sisi tusiongee na simu mjombangu, bai yoda. Sisi tunaweza kutoboa katika vipande hivi hapa. Hiyo baridi mjombangu, hamna issue wala nini.
Kama rahisi, karibuni sana.
Mto Msimbazi, sheria ukifika, ukimya huhitajika, ukileta kunyanduka, balaa litakukuta. Mto ni Msimbazi. Mto ni Msimbazi. Mto ni Msimbazi. Mto ni Msimbazi. Oh, Msimbazi. Msimbazi. Mto Msimbazi. Sheria ukifika.
Shemeji yenu wanangu kanitumia message.
Nagwa, sikiliza nikwambie. Hiyo simu ungeachana nayo. Tena ungeachana nayo kabisa. Si unakumbuka masharti tuliopewa pale? Sasa mbona unatusimamisha tena?
Unajua ni kwamba ni kitu wanangu. Nyinyi wote mnajua kabisa mazingira ya shemeji yenu jinsi yalivyo yani. Shemeji yenu ni mjamzito. Ndio maana akajaribu kumtumia message hapa ujue wanangu. Ndio maana mimi nawapanga ujue.
Mimi ninachokiona hapo, kama mwenyewe mtaalamu ule pale ametuambia kwamba tusipige simu, ninachokiamini mimi yani, au sio? Huenda ameweka pingamizi kwa sababu 90% ya vijana wengi Wanaendekeza ngono za kishamba. Sasa inawezekana ikawa ni sababu ya ule mjomba kutukataza sisi tusiongee na simu, lakini kwa sababu we ni mkeo na hakuna shida hapo, mimi naona ni baridi tu ungeongea naye.
Basi poa, ngoja mimi nikazungumze naye wanangu.
Balaa litakukuta. Mauzauza chini macho uwe makini, watakubuluza ulicho nacho kiwe hawani.
Ambie mke wangu. Naona ulinipigia.
Mume wangu, unajua hali yangu ulioniacha nayo, nakaribia kujifungua. Mpaka sasa hivi sina hela wala vifaa. Kuna shangaa mwenzangu mpaka leo upo kimya. Mama nikaamua kukupigia simu, vipi nakuaje mume wangu?
Hamna mke wangu, mimi nimekuja kufanya tour huku kwenye mto wa Msimbazi. Lakini
Mbona umeshtuka hivyo? Kuna shida?
Ni hata sielewi. Nimeongea na mume wangu hapa, nashangaa kauli ya mwisho anaita mama. Kwa hiyo sielewi, sijui kapata tatizo gani.
Kwani ulikuwaga anaenda wapi?
Aliniaga anaenda mto Msimbazi.
Mto Msimbazi? Yaani mimi ninavyojuaga watu wakienda huko mto Msimbazi hawarudigi, wanaishia huko huko.
Mto Msimbazi, Mto Msimbazi. Mto Msimbazi.
Machete vipi tena? Tuondoke.
Oya mzee, yaani kumbe kuna wakati huu mto Msimbazi una wachumba wazuri kama hao. Acha nimpige picha mwana.
Ah, kaka. Hiyo ni hatari. Ina maana kwamba umesahau kwamba katika masharti tuliopewa ya mto Msimbazi hatutakiwi kupiga picha.
Morisi, kwa heshima mwanangu na taazima.
Machete. Usifanye hivyo. Machete.
Balaa litakukuta. Mauzauza chini macho uwe makini. Mto Msimbazi, Mto Msimbazi.
Mbona kama hapa napakumbuka?
Hapa ndio mwanzo wa safari yenu, na hapa ndio mwisho wa safari yenu, na endapo ukifanikiwa kutoka salama.
Asante Mungu. Mungu, naomba uzilaze roho za ndugu zangu mahali pema peponi. Amin. Nagwa ndugu yangu, najua umemwacha mke wako akiwa mjamzito. Taarifa zako nitampelekea.